إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu pamoja na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna min ni'amillahi ala al-insan ni'matul waqt, hakika miongoni mwa neema za Allah subhanahu alizomneemesha mwanadamu ni neema ya wakati, ni neema ya muda, ni neema ya faragh. Anasema salawatullahi wa salamuhu alayhi, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh, au kama qala alayhi salatu wassalam. Neema za aina mbili watu wengi wamepunguziwa katika neema hizi. Neema ya kwanza ni neematu siha, ni neema ya kuwa na afya, afya iliyo madhubuti, wal faragh, na neema ya wakati. Kwa hiyo yule ambaye Allah subhanahu amemjaalia neema hizi mbili anatakiwa amshukuru sana Allah subhanahu kwa hizi neema mbili, na ukamilifu wa shukrani ni kuzitumia katika yale ambayo yanapendwa na Allah subhanahu, kuzitumia katika yale ambayo ni ya kumridhisha Allah subhanahu. Ayuha almuslimuna ibadallah, tuko katika mwezi wa Disemba, na ninapoyasema haya ni mwezi ambao tayari vijana wetu waliokuwa mashuleni tunao mtaani, wale waliomaliza kidato cha 4 kwa maana ya form 4 hivi sasa wapo uraiani wakiwa wanasubiri matokeo, na tunamuomba Allah subhanahu wafaulu vizuri ili waweze kuendelea na masomo yao na wafikie katika ndoto zao za kheri ambazo wanaziota. Lakini wakati huo huo tunao vijana waliomaliza darasa la saba muda kidogo, ijapokuwa muda wao wanaosubiri ni muda mchache mno. Fauka ya hayo tunao wanafunzi wote wa shule za msingi ambao asilimia kubwa tayari wameshafunga mashule, wapo mitaani. Hawa wote ninaowazungumzia ni ashabab, hawa wote ninawazungumzia ni vijana. Vijana ni watu ambao katika malezi yao wanahitajia jicho la ziada, wanahitajia uangalizi wa ziada, kwa sababu umri walionao ni umri nyeti mno. Umri walionao ni umri ambao unaongozwa zaidi na hisia kuliko akili na ufahamu. Kwa hiyo wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, tambua kwamba hiki kipindi ni kipindi ambacho majukumu yako yanashtadi na yanaongezeka, khilafa ma alayhi ba'd al-abai wal-murabbin, tofauti na vile ambavyo wanadhania baadhi ya walezi na baadhi ya wazazi. Kuna wengine vipindi kama hivi wanaona katika majumba yao kumeingia kero. Ukiuliza kero hiyo ni nini? Mtoto wake, yani mtoto uliyemzaa mwenyewe akanyonyeshwa na mkeo mpaka akaachishwa, hivi sasa amekuwa kero kwa sababu tu miezi 11 labda alikuwa boarding, mwezi mmoja amerudi nyumbani. Ewe mzazi, Kipindi hichi ambacho mtoto wako yuko pamoja na wewe ndiyo fursa pekee ya kumpiga msasa mwanao kwa kuyaondoa yale yote yaliyomezeshwa katika mazingira ya shule yanayokwenda kinyume na maelekezo ya dini, kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara nyingine kwa mtazamo tu wa elimu bora, watoto wetu tunawakabidhi katika mikono ambayo si mikono salama, mikono ambayo haijui madha qala Allah, madha qala Rasulullah. Kwa hiyo ndani ya miezi 11 mtoto wako amenywishwa vitu vingi sana, mtoto wako amelishwa vitu vingi sana. Kwa hiyo huu mwezi mmoja ambao utaupata ni fursa nzuri ambayo mzazi unatakiwa uitumie kwa ajili ya kumpiga msasa mwanao na kuweka sawa pale ambapo unahisi kwamba hapa alikuwa amepewa maelekezo yasiyokuwa sahihi. Ni kipindi ambacho vijana wana faragha ya kutosha, wana muda wa kutosha. Na kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika hadithi niliyotanguliza kwamba neema ya faragh, neema ya wakati, neema ya muda ni neema ambayo watu wengi sana hawanayo neema hii. Kwa hiyo mtoto wako, mwanao yule ambaye unamlea sasa hivi anayo hiyo fursa. Kwanza wewe mzazi, tambua fadhila na ukubwa na thamani ya wakati katika maisha ya Muislamu. Hii ni nukta ya kwanza ambayo unatakiwa uifahamu. Faragha alionayo mwanao, muda alionao mtoto wako ni muda wa thamani mno, kama ilivyo mida mingine. Na mmoja katika wanachuoni Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala akieleza thamani ya muda anasema, ya ibna Adam innama anta ayyam fa idha dhahaba yawmuka dhahaba ba'duk, ewe mwanadamu, hakika wewe muundo wako ni masiku tu. Fa idha dhahaba yawmuka dhahaba ba'duk, kwa hiyo inapokatika siku katika umri wako, tambua imekatika sehemu katika maisha yako. Ndio maana al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala anasema katika maneno yake adimu, sahibtu ba'd as-sufiyya falam astafid minhum illa kalimatain, niliwahi kusuhubiana na baadhi ya masufi, hakuna kitu ambacho nimefaidika kwao hao masufi isipokuwa maneno mawili. Neno la kwanza niliwasikia wanasema, alwaqtu kasayfi in lam taqta'uhu qata'ak, muda ni kama vile upanga, ikiwa usipoukata muda utakukata wewe. Akasema neno la pili ambalo nimelisikia kwa masufi, nafsuka idha lam tushghilha bilhaqqi shaghalatka bilbatil, nafsi yako usipoishughulisha katika kuyafanya mambo ya haki, basi itakushughulisha katika kuyafanya mambo ya batil. Haya ni maneno ya baadhi ya ahlul ilm kuonyesha qimata zaman, kuonyesha thamani ya muda, hadhi ya muda. Na inatosha kuonyesha thamani hiyo kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aliposema, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in, hautoinuka mguu wa mja siku ya kiyama mpaka aulizwe kuhusiana na mambo mane. Jambo la kwanza akasema salawatullahi wasalamuhu alayhi, an umrihi fima afnah, ataulizwa kuhusiana na umri wake ameumaliza katika nini. Wa an shababihi fima ablah, na ataulizwa kuhusiana na ujana wake ameuchakaza katika kitu gani. Angalia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, jamaa baina al-umri washabab wa hadha huwa al-waqt, amekusanya baina ya umri na baina ya ujana. Na kwa tafsiri fupi, umri na ujana maana yake ni wakati ambao uliishi katika hii dunia, hususan wakati wa ujana, wakati ambao damu imechangamka na mwili una nguvu wa kufanya chochote. Wakati na muda ni hazina adhimu, na ikitoweka hairudi. Ndio maana ukiwaangalia ahlun nar kama anavyowaelezea Allah subhanahu ndani ya Qur'an, baada ya watu wa motoni kuingizwa motoni watapiga kelele, wanataka nini kwa Allah subhanahu? Allah anatueleza katika suratu Fatir, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan khaira alladhi kunna na'mal wa hum yastarikhuna fiha. Watu wa motoni watakuwa wanapiga mayowe, wanapiga kelele, Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ewe Allah, tunaomba hata muda mfupi tutoe katika huu moto, utupe nafasi nyingine ya maisha. Wallahi tutafanya tofauti na vile tulivyokuwa tunafanya. Allah atawaambia nini? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir. Hili ombi, huu muda si wake, kwani sijakupeeni fursa ya maisha kwa miaka ambayo kama mlikuwa na nia ya kukumbuka inatosha miaka hiyo kuwa kwenu ni ukumbusho, hakuna tena fursa ya kurudi nyuma. Kwa hiyo wewe mzazi, tambua kwamba huu muda alionao mwanao, muda wa faragh, thamani yake ni kubwa. Ukishatambua kwamba thamani ya muda ni kubwa, basi hatua ya pili, jaribu kuutumia huu muda kwa mwanao katika kumwekea utaratibu ambao atanufaika na muda huu. Tumekuwa na kelele za muda mrefu kwamba hakuna muda watoto wetu kusoma madrasa, kumjua muumba wao, kumjua mtume wao. Mwanao amepata miezi 4, amepata miezi 3, amepata mwezi mmoja. Huoni kwamba hii ni fursa? Kama walivyosema waliosema, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu au kulluhu, kile ambacho hakiwezi kudirikiwa chote pia hakiachwi chote. Kwenye ni muda mfupi, inawezekana hautoshi kumfikisha mwanao katika ndoto zako za kumjua Mola wake, lakini si kuuacha kabisa huu muda ukateketea na ukamalizika. Tambua kwamba mwanao katika kipindi hiki cha mapumziko yake yahtaju ila nasaihik, yahtaju ila irshadik, yahtaju ila tawjihatik. Mwanao anahitajia mwongozo wako, mwanao anahitajia maelekezo yako, mwanao anahitajia nasaha zako. Walillahi alhamdu, nafasi hiyo tunayo na uwezekano pia upo. Katika huu mji wa Arusha tunazo madaris islamia kathira. Mchukue mwanao angalau kwa miezi 2, kwa miezi 3, kwa miezi 4, mpeleke madrasa. Mimi naamini kama hatonufaika kujua alif ba, atanufaika kusuhubiana na marafiki ambao wanasali swala tano. Wayakfi laka hadha sharafan, na hii kwako inatosha kuwa ni sharaf, kwa sababu katika vitu ambavyo vinawayumbisha vijana wetu, arrufqa as-sayyi'a, ni wale marafiki ambao si marafiki wema. Asubuhi katoka, anarudi jioni, ameshinda na nani? Amesuhubiana na nani? Ameswali hajaswali? Madamu mwanao ana miaka 18, 16, 17, huyu unasema tayari ni mukallaf, ana lake daftari, lakini bado wewe ni baba, bado wewe ni mzazi. Utaulizwa yaumul qiyama, kaifa rabbaita waladak, vipi ulimlea mwanao? Kwa hiyo itumie fursa hii vizuri. Kama itashindikana namna nyingine, kama ambavyo nyumbani kwako unaleta mwalimu wa tuition anakuja kuwafundisha wanao ABC, kama haiwezekani kupata program madrasa ambayo ipo atanufaika nayo, basi mletee angalau mwalimu aje amfundishe nyumbani kwako, ili mradi tu umshughulishe mwanao shughuli ambayo itamweka karibu na Mola wake Subhana. Katika mambo ambayo yananishangaza na sijui kama nyinyi yanawashangaza, na inawezekana nashangaa kwa sababu sijafikia huo muda. Kipindi kama hiki katika mashule mingi kuna program zinaitwa pre-form 1. Hii programu inakuja wakati ambao mtoto kasoma shule ya msingi miaka 7, na shule ya msingi ni maandalizi ya shule ya sekondari. Sasa hii miezi 3 ya pre-form 1 hii mimi inanipa mashaka sana. Ina maana hii miaka 7 haijamtosha. Kama kuna pre-form 1 basi tuweke na pre-form 2, tuweke na pre-form 3, tuweke na pre-form 4. Lakini nini ambacho wana focus hawa wenye mashule? Wanachoangalia ni kuwashughulisha hawa vijana katika hiki kipindi. Kwa hiyo wewe mzazi, kabla hujashughulishiwa mwanao, mshughulishe mwenyewe. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa ila akhir al-ayat. Thumma amma ba'du, يقول سبحانه في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء. الآية. Allah subhanahu anatueleza ndani ya Qur'an maneno ambayo yanaelezea umuhimu wa vijana na kwamba ni fatra, ni kipindi pekee ambacho kinatanguliwa na vipindi viwili na vyote ni vya udhaifu. Kipindi cha ujana ndiyo kipindi pekee cha nguvu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah pekee ndiye aliyekuumbeni kutokana na asli dhaifu, min ma'in yumna au min maniyin yumna, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, lakini baada ya kipindi cha udhaifu kikaja kipindi cha nguvu ambacho ni kipindi cha ujana. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, lakini baada ya kipindi hiki kinakuja kipindi kingine cha udhaifu, uzee, utu uzima. Huu ujana Allah subhana katika aya hii ameuita umri huu kwamba ni umrul quwwa, ni umri wa nguvu. Na siku zote nguvu zisipoelekezwa sehemu stahiki zitajielekeza sehemu isiyo stahiki. Ni nani mwelekezaji wa nguvu za vijana? Ni wazazi, ni walezi, ni wasimamizi. Naomba nitoe ushauri kwa misikiti hii ya wanasunna na hata kwa wasiokuwa wanasunna kwamba kipindi kama hiki ikiwezekana tuwaekee vijana hawa program maalum, angalau wajue kuisoma Qur'an, wajue kuswali swala zao tano, wajue jinsi gani watafunga na wajue kwa ujumla jinsi gani watatekeleza ibada zao. Na msimamizi mkubwa katika hili ni wewe mzazi. Hiki ndio kipindi pekee ambacho mwanao anatakiwa akusome. Unamtaka aweje? Unamtaka aishije? Unamtaka afanyeje? Hiki si kipindi cha kumkimbia mwanao. Hiki ni kipindi cha kusuhubiana na mwanao. Panapokuwa na darsa, panapokuwa na muhadhara, ongozana na mwanao, ajue kwamba maisha haya ndiyo maisha ambayo baba yangu anayataka, lakini ajue kwamba maisha haya ndiyo maisha ambayo tumeelekezwa na Allah subhana tuyaishi katika mgongo wa ardhi hii. Nenda msikitini katika salatul fajri na mwanao. Baada ya kumaliza swala, kaeni. Inawezekana wewe baba mbumbumbu maskini hujui kuisoma Qur'an, lakini angalau shika msahafu na mwanao pia aushike msahafu, ili aone kwamba mzazi wangu anasoma na mimi pia natakiwa nisome. Mwelekeze mwanao pa kupita, mwelekeze mwanao cha kufanya, ili mradi tu utengeneze mtoto ambaye kesho na kesho kutwa utakuja kujivunia. Wallahi, haya masomo ambayo tunahisi kwamba ni masomo yanayotengeneza maisha mazuri baadaye, hiyo baadaye ni baadaye fupi sana. Mwanao anasoma mpaka anachukua degree na miaka 25, miaka 30, ataishi labda miaka 30 mengine, baada dhalika almaut. Kama hizi tabu zote umezipata, unarauka na mwanao, mnaenda shule, unakwenda kumfundisha yes no, wala hajui thamani yako wewe kama mzazi, hajui thamani ya mama yake, hajui thamani ya Mola wake, hamjui mtume wake. Huyu mtoto unayemwandaa, unaandaa janga ambalo wa kwanza wa kudhurika atakuwa ni wewe kabla ya mwingine yoyote. Wallahi, kheri ni chache sana kwa mtoto ambaye amemiliki shahada za elimu ya juu, lakini hamjui Mola wake, hamjui mtume wake, haijui thamani ya mzazi wake. Na ataijuaje thamani ya mzazi wake? Atatambuaje kwamba mzazi wake anatakiwa amheshimu kama hajaisoma Qur'an, kama hajayasoma maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hii ni fursa yako mzazi kujitahidi. Mwekee mwanao barnamij shaghal, mwekee barnamiji ambayo itamshughulisha katika kumjenga zaidi. Na kama itashindikana, usimwache tu nyumbani, mtafutie hata fani fulani akajifunze, kozi fulani ajifunze, hata za muda mfupi. Kwa nini? Kwa sababu ni kijana, Ukimwacha bure atautumia ujana wake vibaya. Lakini pili, ana faragh, ana muda, ana wakati. Itafika zama huu wakati ataukosa, na utafika wakati wallahi mwanao atakuja kukulaumu kama hutomfanyia haya ambayo tunakumbushana. Kama ambavyo sisi tunawalaumu wazazi wetu, lakini kwa namna nyingine tunawapa udhuru. Huenda hawakuwa na namna, hawakuwa wanakumbushwa, hapakuwa na uwezekano wa kuyafanya haya ambayo tunakumbushana. Lakini mimi na wewe ambao tumejaliwa watoto, haya yote tunayokumbushana yanawezekana. Hii ni dhima yako mzazi, unatakiwa uisimamie. Khitaman, jambo la mwisho ambalo nahitimisha nalo, mwezi huu wa Disemba ni mwezi ambao una sherehe nyingi, lakini si sherehe za Kiislamu. Kuna minasaba mbalimbali itapita katika hii Disemba. Tahadhari kwa Muislamu. Na tunayasema haya kwa kuwa minasaba mingi sio minasaba ya kijamii, ni minasaba ya kiitikadi. Isa atazaliwa katika mwezi huu bi'tiqadihim almunharif, kwa itikadi ya wale ambao wanaitakidi hivyo, na maal asaf kuna baadhi ya Waislamu watashiriki mpaka mikesha, wengine watahudhuria. Kwa nini? Sisi ni taifa moja. Hivi ndivyo tulivyoachwa na huyo aliyetuacha. Sisi tunapendana, sisi sio watu wa kubaguana, ndio maana tunaishi kwa amani. Kalamuka sahih, lakini haya maneno yana mipaka. Kweli tunaishi kwa kupendana, kweli tunaishi kwa amani, lakini si amani ya kuvunja amani ya dini. Kila mmoja aishie kwenye mstari aliochorewa na dini yake. Sisi tuna idi zetu, tuna siku za sherehe zetu kwa mujibu wa Qur'an na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu subhana, likulli ummatin ja'alna mansaka, kila umma tumewajaalia idi zao. Eidul Fitr, Eidul Adha, Yaumul Jum'a kama hii ya leo ndio idi zetu nahnu almuslimun. Tofauti na idi hizi ni idi ambazo hazituhusu, si kwa mbali wala kwa karibu. Kwa hiyo tahadhari, ayuha almuslim, jitambue, usiwe ni mtu wa kupelekwa pelekwa, usiwe ni mtu wa kuyumbishwa kwa supu ya kuku na biriani ya basmati. Sisi ni umma ambao tumekamilika katika kila kitu. Tumekamilika katika sheria, tumekamilika katika maadili, tumekamilika vile vile katika uungwana. Ishi maisha yako uliofundishwa kuishi maisha hayo na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, akituelezea sehemu katika itikadi ya wale ambao wanaitakidi mabaya kuhusiana na Isa mwana wa Maryam, itikadi yao kwamba ni mtoto wa Mungu au ni Mungu. Itikadi hii anasema Allah subhana, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda. Hii ni itikadi ambayo mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka pale panaposemwa kwamba Allah subhanahu ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haipasi kwa Allah kuwa na mtoto. In kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda, wote waliopo mbinguni na ardhini ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa maneno haya na itikadi hii ambayo inamkasirisha muumba wetu, inafika siku ambayo watu wanaadhimisha itikadi hii, na wewe Muislamu uko mbele kwa sababu ya ujirani, kwa sababu ya utaifa, sijui kwa sababu gani, wewe utakuwa ni Muislamu ambaye hujitambui. Tahadhari, simama pale ambapo unatakiwa usimame. Tunamuomba subhana atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina wahdi bina وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم قو شوكة المسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.